Yeye hana shaka na soka la kuburudisha kama jinsi ambavyo mwenyewe huwa anajinasib na kikosi chake cha Ruvu Shooting ambacho katika michezo 20, michezo 8 ameshinda, 7 ni ya kutoa sare, 5 akipoteza. Hiki ni kikosi cha Biashara United Mara ambacho kinamkosa Deogratias Judika Mafie aliyekuwa na kadi 3 za njano na kulazimika kukosekana katika mchezo wa leo. Lakini pia kuna ingizo jipya kuna kikosi cha Biashara United akiingia kijana Yusuf Shaban Athman amepewa nafasi nyingine ya kuanza leo hii. Wakati kwa Ruvu Shooting, Frank Ikobela anaendelea kusalia katika nafasi ya ushambuliaji akiingia Emmanuel Joseph Martin na kuchukua nafasi ya James Msuva, lakini Abrahman Musa anaendelea kusalia katika nafasi ya kikosi cha kwanza kunako vijana wa Charles Boniface Mkwasa Master. Martin Sanya ndiyo ambaye anaongoza safu ya utafsiri wa sheria 17 za mchezo wa kikosi cha Biashara United Mara. Hizo ni dakika 45 za kipindi cha kwanza zikiwa zinaanza kwa namna hiyo, na Biashara wakianza kupeleka shambulizi la haraka ambalo pia linaishia kwa mpira wa kurusha faida kwa Kane Dennis. Amefanikiwa kufikisha pasi ile, Chombo weka mpira moja ndani, anakamata mlinda mlango Abdallah Rashid Babunyo. Ziga Christian anaweka cross ndani huku anaparaza mpira. Bado nafasi haijaondoka. Mpapi Nasib Salum
Pressure ni kubwa na upande wa kulia wa uwanja umekuwa na faida. Almanusula auweke mwenyewe Cassian Ponela kambani.
anaiweka tena ndani, Ramadhan Chombo anacheza mlinda mlango Abdallah Rashid. Frank Ikobela yuko chini, mlinda mlango Babunyo baada ya kwenda kucheza mpira wa kona huu.
Hii ni kona ya tatu ambayo ilifanikiwa kufika, na ukiangalia Abdalla Rashid alienda kucheza kwa usahihi kabisa, akacheza mpira, lakini katika purukushani zile mshambuliaji akamkuta mwilini na Simba.
Manuel Martin, mwamuzi anasema yuko chini, nahodha na mlinzi wa kati ya Biashara United Abdul Majid Yahya Mangalo kana na kidonda kwenye goti,
Alikutana na Frank Ikobela alivyopiga yoe lile refa.
panga ukuta wake Setuba. Edward Charles anaweka cross ndani, imepita ile bila kuguswa na Frank Ikobela. Rahman Musa mkataa Frank Ikobela, amecheza foul.
Frank Ikobela alienda akamkumbatia Talik,
Outer pass ya Abrahman Musa imefika vizuri sana kwa Manyama, anaekewa 1-2. Manyama, goal kick.
kimuita hivyo.
Simba kamata mlinda mlango Abdul Rashid. Charles Manyama, Emmanuel Joseph Martin naishia kutoa nje, anaiweka ndani huko. Oh, anacheza mlinda mlango Setuba. Biashara United katika dakika 26.
Iliama nguzo ya kwanza ikawa inatafuta nguzo ya pili kwa hesabu nzuri, good timing, akaicheza.
Shuman Musa tena na kona kwa Ruvu Shooting. Cheza ndani Manuel Martin, Zuberi Dabi anakuja kuingilia mchezo ule. Christian Ziga amekaa imara sana. Msala Joseph
Kwa anajaribu kwenda ni Leni Vedastus Kisu yule. Tafsiri ya mwamuzi ni kwa 2-2.
jaribu kupiga, Brahman Musa anakamata mlinda mlango James Setuba. Ni baadhi ya nafasi.
Na hizi ni baadhi. Cassian Ponela alikuwa anataka kuwatanguliza Biashara United, lakini mpira ukapita sehemu ndogo, na hapa ilikuwa ni ushujaa wa golikipa, alijitoa akaenda kwenye msitu wa watu akacheza mpira ule akakutana na dhama.
Francis Baraza anaonekana kupongeza vijana wake kwa kazi ambayo wameifanya, lakini hii ilikuwa ni nafasi miongoni mwa nafasi adhimu walizotengeneza Ruvu Shooting. Mpira ambao ulipita usoni Lakini hapa Manyama pengine alikuwa karibu zaidi kuipatia bao Ruvu Shooting. 1-2 safi sana akicheza na Emmanuel Joseph Martin na mguu wake wa kushoto
Wa kushoto akatafuta engo ya kwanza. Principal pale unatafuta engo ya pili. Ni on target ya pili ambayo waliifanya.
Yusuf Athman wa Ramadhan Chombo Redondo.
Amejaribu kuupiga ule mpira ukafanikiwa kukwepa vikwazo vya walinzi kublock, lakini umekosa macho ya kwenda.
Dennis Nkane anacheza bado. Ziga! Mwamuzi anafunika mkwaju wa penalty Martin Sanya. Shambulizi ambalo lilikaribia kuzaa bao linazaa mkwaju wa penalty. Mpira wa Christian Ziga. Pale ni usoni. Pale ni usoni.
Hakuna namna, uso unaweza ukawa mkono,
Hakuna namna yoyote ya kufanya uso ukaonekana kuwa ni mkono.
ukaonekana kuwa ni mkono.
Yule ni Ponera, Cassian Ponera.
Cassian Ponera.
Cassian Ponera ya Abdallah Rashid. Christian Ziga! Hawafanyi kosa Biashara United Mara katika nafasi ambayo wanaipata dakika 36 ya mchezo, na Christian Ziga anakwenda kuandika bao la kuongoza kwa Biashara United akimpeleka katika upande aliyokwenda Abdallah Rashid. Hii ndiyo penalty ambayo ilitolewa na FIFA referee Martin Sanya.
Hesabu nzuri za Christian Ziga akifunga bao lake la tatu kwenye ligi, mawili aliwafunga Mbeya City.
Imetengwa pasi sasa kwa Yusuf Athman, lakini control inamkatalia, bado anapambana. Dennis Nkane, Dennis wanakaa imara Ruvu Shooting. Saka Ndunguli,
Dennis David Nkane mechi hizi mbili anacheza dhidi, wamekaa chini wawili wa Biashara United, walinzi bora kabisa.
wachezaji wawili tena kwa mpigo.
Hamna penalty ya namna hii, ilikuwa mpira uligonga usoni dhahiri shairi, lakini kazi nzuri ilifanywa na kijana Dennis David Nkane kabla ya kufika hapa kwa Christian Ziga.
Ali Chombo, Christian Ziga, pasi ya kisigino kwa Dennis Daud Nkane, anajaribu kupita lakini bado Nkane tena. Oh, huyu mtoto huyu.
Mara kadhaa amekuwa akifanikiwa kupita, alikuwa anataka kumchukua. Unajua mtu mrefu ukitaka kumpitishia mpira chini,
Inawekwa kona ndani huku, inachezwa kwa kichwa, free header inagonga post, inawekwa tena na kwa kambani. Sasa hivi ni Lenny Vedastus Kisu anakuja kuandika bao la pili kwa Biashara United baada ya heka heka katika lango la Ruvu Shooting. Hatimaye mlango wa pili unafunguka kwa wapapasaji,
alienda hewani akaruka free header Yusuf Hamis, ikagonga mtambaa wa panya ikarudi, wakati Ziwa anaipiga ilikuwa inaelekea nje, na bado akaenda kwa kiki. Angalia kichwa hicho, free header, akaja akarudi Ziwa ukiwa unaelekea nje, Leni Kisu akahakikisha Mfulebe upo kwenye mstari na unalilia offside wapi na wapi. Leni Vedastus Kisu,
unajazwa ndani huku, free header nyingine inakwenda nje. Marking
makosa mengi ndani ya eneo la sita, aliukosa Yusuf Hamis, akaja akarekebisha kwa nyuma yake
Radius Mfulebe wekwa ndani huko kwa hapa, lakini wanakaa imara Biashara United na anashika uso wake Abdul Majid Mangalo. Mwamuzi anasema zimekamilika dakika 45 za kipindi cha kwanza katika mchezo huu wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Yuko chini nahodha na mlinzi wa kati wa Biashara United ambaye alikwenda kuweka kichwa, yule ni Joseph Ziwa.
Joseph Ziwa.
FIFA referee Martin Sanya amekwisha anzisha dakika 45 za kipindi cha pili. Karibu tena kwa mara nyingine uwanja wa kumbukumbu ya Karume hapa Musoma mkoani Mara. Imetengwa pasi kwa Abrahman Musa, anacheza ndani tena. Mwamuzi anasema ni kona. Mwamuzi anasema ni kona, anavyodai Ruvu Shooting.
Alienda Abdulrahman Musa, Akachonganisha mpira ule ambao dhahiri unaonekana umekuja kumgonga kiunoni la mbele ya mguu wake.
Mohamed Isa Banka anajaribu kuondoka kwa Nkane. Banka anacheza tena kutoa nje. Joseph Ziwa. Yusuf Athman Shaban sasa. Nafasi tena kwa Dennis Daudi Nkane. Anacheza cross ndani huku hesabu zinakataa, unakwenda nje, inakuwa ni goal kick.
Makadirio ni kumtafuta mchezaji kwenye engo ya pili, lakini cross yake anakosa vipimo sahihi na inaenda nje. Off target ambayo ina faida kwao, lakini ujengezi ulikuwa bora zaidi wa
Yusuf tena mpira moja kupenyeza ndani huku Christian Ziga katika nafasi nzuri kwa Biashara United, lakini bado anacheza mlinda mlango. Nice play Biashara United. Hii nafasi adhimu sana ile. Pasi ya Ramadhan Chombo.
ilikuwa ni pasi ya 101 kilichomfanya msubiri Mfulebe, unajiuliza ni nini, lakini ilikuwa ni pasi nyingine ambayo kama angeweza kuitumia vizuri ingeweza kuwa na msaada kwa upande wa timu yake. Christian Ziga
Zuberi Dabi. Goal kick.
ya mpira ule akashoot, lakini kwa mara nyingine tena shuti lake linakosa macho na mpira unaelekea nje, inakuwa wenye faida nayo.
Imewekwa tena kwa Dennis Daudi Nkane, tenga pasi kwa Christian Ziga. Inawekwa cross ndani huku. Wanapambania bado Yusuf Athman. Inawekwa tena, anacheza mlinda mlango Mabunyo, lakini inaingia kambani. Ni hali ya kutokata tamaa kwa Yusuf Shabani Athman, inamlipa bao la tatu kwa Biashara United Mara. Akiwa chini anafanikiwa kucheza mpira katika mazingira ambayo Ruvu Shooting hawajatarajia, na hata mlinda mlango Abdallah Rashid bila shaka hii imemshtukiza.
Ilikuwa ni
Kule kule tena upande wa kulia
kazi nzuri ya Christian Ziga, papatu papatu ile na mlinzi akiwa chini akaipiga acrobatic papatu papatu, na Cassian Ponela akiwa chini akaugusa, golikipa akawa yuko nje ya mstari akaucheza, lakini mpira ukamshinda ukaenda ukakaa kambani. Goli lake la pili msimu huu akijiunga na Biashara United dirisha dogo, na mchezo wake wa kwanza ulikuwa ni dhidi ya Mwadui FC kule Kishapu Shinyanga. Yusuf Athman akafunga bao kwenye ushindi wa 2-1, na leo
Papi Nasib Salum weka cross ndani huku, nafasi tena na kama imara mlinda mlango Abdallah Rashid. Aliondoka hapa na kwenda Namungo na kisha Mtibwa Sugar. Nafasi ya kupiga acrobatic lakini nakataa, wakiondosha. Ruvu Shooting amekwisha anza haraka. Msala kwa Banka, nafasi ya kucheza mlinda mlango James Cleus Tuba.
kiasili ni beki wa kati. Kwa mabeki watatu inamaanisha kama yuko Joseph Ziwa.
Ho.
Leo kila kinachofanyika kwa Biashara United kinageuka mali tu. Kwenye kibendela kule kamchekecha akampiga dobo. Shabani Msala akamwambia hapana.
Inawekwa mpira moja ndani kwenda nje.
Kwa mchezo dhidi ya Mbeya City.
Fathmani mfungaji wa bao la tatu la Biashara United akienda bench. Nafasi yake ikachukuliwa na Boniface Marco Maganga.
Hili ni goli la tatu ambalo papatu papatu ile Yusufu akajisetia kwa nguvu wakati anaenda chini akaupiga bicycle kick yule. Abdalla Rashid alikuwa amefika karibu akifinya lango akashindwa kusaidia, na kijana Yusuf Othman akaiandikia Biashara United bao la tatu. Ni mchezo wake wa kwanza anapata nafasi ya kuanza, lakini mchezo wake wa tatu. Masau Bwire, simu zitakuwa nzito hii leo.
Atatoa sababu za kufanya wafungwe na huwa hakosi majibu.
Elma Dhambi ambaye ameyafanya
Hadi Ulomi, no look pass kwa Eradius Mfulebe, pigwa cross ambayo haina mafanikio, kienda nje ni goal kick.
kutaka kuifungua ngome ya ulinzi ya Biashara United. Gerson Kabeja anaingia kwenye mchezo kuchukua nafasi ya Christian Ziga.
Na ni mfungaji wa bao la kwanza kwa mkwaju wa penalty, Christian Zigah akifunga bao lake la tatu. Kwa kiwa unaamini kwamba ni 1-1.
Nafasi ya Abraham Musa. Pasi ile kwa Abraham Musa inapitiwa tena na Frankie Kobela, anauacha Frankie Kobela lakini anakuja kucheza tackling nzuri. Mipira miwili uwanjani. Frankie Kobela alikwenda kuingilia mchezo ule na alijijua kama yupo katika eneo la kuotea.
Ni Dennis Richard.
David Richard.
Yeah. Frankie Kobela wakati ana shoot tayari mtu alikuja akaslide na kuutoa mpira.
Abraham Musa natengwa pasi ile kumtafuta Mohamed Issa Banka. Radius weka cross ndani huku kucheza Abdul Majid Mangalo. Abraham Musa anakwenda bench, nafasi yake ikichukuliwa na William Patrick. Anacheza madhambi Ramadhan Seleman Chombo Redondo dhidi ya Renato Sambros.
Mpira wa juu akuruka akamfanya mwenzake.
Jaribu kupiga mpira wa mbali unakwenda nje, ni kona.
Dakika chache baada ya sauti kusikika, Kombo sogea juu, ameisave kwa kuipa kidole.
Ramadhan Chombo anapambana bado. Tarik Abdallah Simba. Ndunguri, pasi ya kisigino akiacha Chombo kwa Tarik Simba, inawekwa cross ndani huku Dennis Daudi Nkane, nafasi yao unakwenda nje. Cassian Ponera amecheza kichwa kwa mfumba macho.
Boniface Maganga yule, lakini ukiangalia kule ni Patrick William alikutana na Nkane wakati wanawania mpira ule, na amekutana na Rabsha.
Abdul Majid Mangalo na Dennis Daudi Nkane, shambulizi moja zuri sana likitengenezwa na Tarik Simba akipiga cross ambayo Lenny Vedastus Kiswa alitumia mguu wake wa kushoto kutaka kuandika bao la pili kwake na la nne kwa Biashara United.
Pasi ya Chombo.
Nice control, na alikuwa na utulivu wa hali ya juu, vision kwenye goli, lakini ili kwa jaribio la Ali Musa Kombo aliingia kutoa nafasi ya Mpapi Nasib Salum. Gershon Kabeja, shoot lake ile lilikuwa ni yenyewe, amekwiba Mohamed Issa Banka. Wekwa ndani huku nafasi kina akicheza mlinda mlango James Cleus Atuba anaitafuta kwa hali na mali clean sheet yake ya kwanza katika maisha yake ndani ya Biashara United. Masau Kuliga Bwire, msemaji wa Ruvu Shooting, akiwa mpole kweli kweli. Dakika 90 zinamalizika katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume hapa Musoma mkoani Mara. Clean sheet ya kwanza kwa mlinda mlango James Cleus Atuba katika VPL ndani ya Biashara United, lakini akiruhusu mabao matatu mlinda mlango Abdallah Rashid Babunyo. Ushindi wa kujivunia kwa Biashara United, mashuti 8 yakilenga lango, matatu yakizama wavuni kwa Biashara United, matatu yakienda matatu yakilenga lango kwa upande wa Ruvu Shooting, yalokwenda nje ni 5-4, kona ikiwa ni 9-6. Kadi za njano ni 2-1 na umiliki wa mpira ukiwa ni asilimia 58 dhidi ya 42. Full time, mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, mwenzangu ni James Samuel. Biashara United 3, Ruvu Shooting 0. Bye bye.